Ave Maria.
Ave.
Kila mmoja kati yetu anaweza kuchagua hali gani kadiri Yesu Kristu anatufundisha katika Injili ya leo, au kama uko mfariseo au muandishi, sababu mtu wa kweli anaonekana kwa matendo na maneno yake. Zaidi sana matendo yasema mengi kuliko maneno, na matendo ya mtu yamjulisha. Mtu anayesema bila kutenda au kutimiza ile aliyosema anaitwa muongo. Yesu Kristu anatupatia angalisho. Kwanza anatufundisha hapa, watu wengi, iwe katika eklezi, katika jamaa, katika jamii, katika kazi mbalimbali, katika serikali, wamegeuka kuwa sawa waandishi na Wafarisayo hata katika vikundi vyetu. Sababu mara nyingi tumewakuta watu wanaosema maneno mengi, tena maneno matamu na mazuri sana, mpaka unasema amabikoleshane bya mabuebi echeho kande benduka na kongwe yekande bya nyihya. Unaenda kuta hata mtu anakuhakikishia na wahakikishia, anabarasure kisi tunazoea kusema, lakini kwa mwisho siku moja inapita, siku nyingine inapita, siku tatu, siku ine, juma moja, mwezi moja, mwaka na miaka, hakuna lolote alilotenda kadiri ya maneno yake. Yesu Kristo anasema tufanye angalisho. Sio kusema ile wanaosema si ya kweli, lakini shida ni kwamba hawatendeshe katika maisha yao. Nasi vile vile kwa namna ya pekee sisi tunaofika mbele ya watu, kila mmoja kati yetu aangalie tuweze kusema cheo chake, nafasi yake katika kikundi, katika eklesia. Unasema unatenda au unasema hautendi. Ya pili ambayo Yesu Kristo anatuonesha katika Injili ya leo ni watu wenye kugandamiza wengine, wakiwatolea sheria, maagizo mingi na kuwashurutisha watu kuyatimiza. Najua kwamba katika sheria ya Wayahudi, gisi tulisema jana, maagizo ilikuwa mengi, sheria mingi kadiri 600 na lakini wao wenyewe hawa wanaowalazimisha watu kuzitimiza hawazishike hata kidogo. Wanatoa sheria wengine watimize, lakini mimi sitatimiza. Ole kwangu mimi mnafiki, mimi mfariseo. Mpaka mimi naweza kuwaletea wengine mizigo mizito sana katika maisha yao, katika jamaa ambapo niko, katika mahali ambako mimi nakaa. Mimi nawaletea wengine shurti, mutende hivi, mutende hivi, lakini mimi mwenyewe nashindwa kutenda hivyo. Mfariseo mimi. Ya tatu, mara nyingi tumetenda mambo si kwa ajili ya Mungu au si kwa kumpendeza Mungu. Anayetenda mambo kwa ajili ya Mungu anatenda katika siri, katika ukimya. Matendo yake mwenyewe yatamfunua, watamtambua kwa matendo yake. Lakini najulikana kuwa muongo wakati mimi natenda kwa kutafuta sifa, sifa yangu mimi mwenyewe. Mimi natafuta niheshimiwe, mimi natafuta nionekane, mimi natafuta nijulikane, kumbi naenda rina buli mundu ni wako. Ile njo tu mimi natafuta, donge natenda kwa kuonekana. No mundu atitanyibu wako. Kuna watu fulani fulani anafika, mwana manyemenya, mwana mando lako ninje fulani, munyilabaye ninje fulani, muyanyikalaye hali asinangikala na banda simunyashikwe, sababu napenda nionekane. Indi nje nahimba echilalo cho halia, inje naletane mifuko isatu yesima tukahimba chisomo che fasi fulani, ninje nakola chino na chino na chino, ni mimi, ni mimi. Nalio muwati oko byala. Kuko mtu mmoja ambaye alikuwa anazoea sifa kabisa katika maneno yake, alikuwa mhubiri mkubwa sana, na wakati anamaliza kuhubiri Kumbe alikuwa hahubiri kwa ajili ya sifa ya Mungu, alikuwa anajitafutia sifa, na kipaji Mungu alimupatia kuhubiri kinamletea kiburi. Kisha kumaliza kusema, kisha kumaliza mahubiri yake ati namabu abe ngahomonye bandu lyoko byala. Kutafuta sifa, kutafuta kuonekana. Kumbe ni nanje banabu wako. Ni kusema yote anaotenda, tukitenda hivyo ni upuuzi tu, sababu tunatia mkazo juu ya mambo isiyo ya maana machoni pa Bwana. Tena tunafikiri au tunageuka kuwa wanafiki wanaonesha tu sura nzuri kwa nje, lakini ndani mwetu tunaweza geuka kuwa kiozo sababu ya unafiki. Yesu Kristu anahukumu watu wanaojipatia vyeo na sifa na wale wanaojiwazia kama ni wao wanaojua vyote. Hani abale batya yuwanganabuwa ukabuti ukabuata hunangabuwa muhulekerere ngabuwa sababu mie njome najua uti ukabuata uketobweracha muhune ngabuwa. Na sasa wengine hawajui kitu, wengine hawana cha kusema. Dini ambayo Yesu Kristu anatufundisha siyo mambo ya wataalamu wa akili, hapana. Kukutana na Mungu na kuhusiana naye haielekei tu watu waliosoma mingi, sijui teolojia, sijui diplome ngapi, hapana. Bali huyo mama, huyo baba ambaye maisha yake yote anaishi katika sala na unyenyekevu, katika ukweli, katika kumtumikia Mungu na kumwogopa ya kweli, akitimiza vema mapasho yake katika jamaa, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake, katika mapendo mbele ya Mungu. Huyo ni daktari. Oyo ni mudokter. Mama anayesongea watoto wake ugale kwa mapendo mbele ya Mungu, huyo ni mtaalamu. Hakuna mbele ya Mungu mambo ya cheo, mambo ya utaalamu, mambo ya nini, lakini kutimiza vema katika upole, unyenyekevu na mapendo ndiyo inampendeza Mungu. Tuombe Mungu kwa siku ya leo, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, atufundishe kuishi katika ukweli ndani ya maisha yetu. Atujalie neema na fadhila ya kujishusha ili Mungu yeye mwenyewe atuinue. Tuombe Mama Bikira Maria atujalie ukweli, ambatanisha maneno yetu na matendo yetu, na hivyo tutaonekana si kwa kutafuta sifa mbele yetu, mbele ya watu, lakini tumupendeze Mungu katika unyenyekevu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.